Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati dirisha la usajili likielekea mwishoni kabisa, klabu ya Simba imepata pigo kubwa baada ya mlinda mlango wake mpya ambaye ni raia wa Brazil Jefferson Luiz kutambulishwa siku za hivi karibuni. Lakini siku ya jana taarifa imetoka madaktari kwamba ana majeraha ya kudumu ambayo yanaweza kumfanya kukaa nje ya uwanja kwa takribani miezi 6, jambo ambalo limewashtua watu wengi sana. Na wakiangalia dirisha la usajili siku ya leo, CAF wanalifunga, lakini pia dirisha la ligi kuu linaelekea ukingoni kwa usajili wa hapa Tanzania. Sasa watu wanajiuliza, je, kwa CAF itakuwaje? Sasa afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club AHMED ALLY ameeleza kwamba klabu tayari iko kwenye mipango ya kuhakikisha kwamba wanapata mlinda mlango mwingine ambaye atakuwa ni mbadala wa Jefferson Luiz ambaye aliumia mazoezini, na madaktari mwisho wa siku baada ya kumpima wakaona kuwa nyota huyo hatoweza kutumia kwenye msimu unaokuja kwa sababu ana majeraha ambayo yanaweza kumweka nje kwa muda mrefu zaidi, na wao walikuwa wakihitaji mtu ambaye atakuja kusaidiana na kipa ambaye yuko kwa sasa Ali Salim. Sasa AHMED ALLY amesema kwamba tayari uongozi unafahamu hilo jambo na wameshapewa taarifa, lakini pia wapo kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wanapata goalkeeper ambaye atakuwa ni mbadala sahihi kwa Jefferson Luiz, na mwisho wa siku watamalizana kipa huyo ambaye ni raia wa Brazil. Kumbuka mpaka sasa Simba wana makipa wawili tu, kipa nambari 1 ambaye ni Aishi Manula bado na majeraha na anatarajiwa kurejea uwanjani kuanzia mwezi Novemba, lakini pia goalkeeper namba 2 ambaye ni Ali Salum pamoja na goalkeeper mwingine ambaye alikuwepo Beno Kakolanya, yeye tayari ameshapewa thank you. Sasa goalkeeper ambaye anamtumia pia kama mbadala wa Beno Kakolanya ni Feruz kutoka timu ya vijana ya Simba ya under 20. So wanaamini kwamba wanahitaji kupata goalkeeper mwingine ambaye atakuja kusaidiana na Ali Salum na si Feruzi peke yake, kwa sababu Feruzi bado ni kijana, kwa hiyo anaendelea kujifunza kwa wakubwa wake, ambapo kwa sasa Aishi Manula hayupo. Kwa hiyo uongozi wa Simba umesema kuwa dakika yoyote na saa yoyote watatambulisha goalkeeper mpya ambaye atakuwa ni mbadala wa Jefferson Luiz, lakini pia atakuja kusaidiana na goalkeeper ambaye yupo hivi sasa Ali Salum pamoja na Aishi Manula kama akirejea mwezi Novemba baada ya kupona majeraha yake. Hizo ndio taarifa kutoka pale Simba Sport Club kuhusiana na usajili wa goalkeeper mpya kuelekea kwenye msimu unaokuja wa 2022 2023. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa kwanza kuzipata habari zote. Wakati dirisha la usajili likielekea mwishoni kabisa, klabu ya Simba imepata pigo kubwa baada ya mlinda mlango wake mpya ambaye ni raia wa Brazil Jefferson Luiz kutambulishwa siku za hivi karibuni. Lakini siku ya jana taarifa imetoka madaktari kwamba ana majeraha ya kudumu ambayo yanaweza kumfanya kukaa nje ya uwanja kwa takribani miezi 6, jambo ambalo limewashtua watu wengi sana. Na wakiangalia dirisha la usajili siku ya leo, CAF wanalifunga, lakini pia dirisha la ligi kuu linaelekea ukingoni kwa usajili wa hapa Tanzania. Sasa watu wanajiuliza, je, kwa CAF itakuwaje? Sasa afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club AHMED ALLY ameeleza kwamba klabu tayari iko kwenye mipango ya kuhakikisha kwamba wanapata mlinda mlango mwingine ambaye atakuwa ni mbadala wa Jefferson Luiz ambaye aliumia mazoezini, na madaktari mwisho wa siku baada ya kumpima wakaona kuwa nyota huyo hatoweza kutumia kwenye msimu unaokuja kwa sababu ana majeraha ambayo yanaweza kumweka nje kwa muda mrefu zaidi, na wao walikuwa wakihitaji mtu ambaye atakuja kusaidiana na kipa ambaye yuko kwa sasa Ali Salim. Sasa AHMED ALLY amesema kwamba tayari uongozi unafahamu hilo jambo na wameshapewa taarifa, lakini pia wapo kwenye hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wanapata goalkeeper ambaye atakuwa ni mbadala sahihi kwa Jefferson Luiz, na mwisho wa siku watamalizana kipa huyo ambaye ni raia wa Brazil. Kumbuka mpaka sasa Simba wana makipa wawili tu, kipa nambari 1 ambaye ni Aishi Manula bado na majeraha na anatarajiwa kurejea uwanjani kuanzia mwezi Novemba, lakini pia goalkeeper namba 2 ambaye ni Ali Salum pamoja na goalkeeper mwingine ambaye alikuwepo Beno Kakolanya, yeye tayari ameshapewa thank you. Sasa goalkeeper ambaye anamtumia pia kama mbadala wa Beno Kakolanya ni Feruz kutoka timu ya vijana ya Simba ya under 20. So wanaamini kwamba wanahitaji kupata goalkeeper mwingine ambaye atakuja kusaidiana na Ali Salum na si Feruzi peke yake, kwa sababu Feruzi bado ni kijana, kwa hiyo anaendelea kujifunza kwa wakubwa wake, ambapo kwa sasa Aishi Manula hayupo. Kwa hiyo uongozi wa Simba umesema kuwa dakika yoyote na saa yoyote watatambulisha goalkeeper mpya ambaye atakuwa ni mbadala wa Jefferson Luiz, lakini pia atakuja kusaidiana na goalkeeper ambaye yupo hivi sasa Ali Salum pamoja na Aishi Manula kama akirejea mwezi Novemba baada ya kupona majeraha yake. Hizo ndio taarifa kutoka pale Simba Sport Club kuhusiana na usajili wa goalkeeper mpya kuelekea kwenye msimu unaokuja wa 2022 2023. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa kwanza kuzipata habari zote.